Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Neno la Mungu asubuhi ya leo linaendelea kutuonya juu ya maisha ya unafiki, yale tunayotenda, tunayotaka watu wayaone, ambayo basi kwayo tunataka tutambulikane nayo machoni pa watu, basi yawe ni yanafanana na yale ya ndani. Ila kinyume chake Mafarisayo walifanya basi ya nje yakaonekana mazuri, ila mioyoni mwao walikuwa wamejaa uovu, walikuwa wamejaa dhambi, walikusudia mabaya. Kristo leo hii anatuonya na kutualika basi tuwe tunaongozwa na Roho, na kama Paulo anavyoandikia Wagalatia, anaonesha matokeo ya kuongozwa na Roho au na matokeo ya kuongozwa na hisia au maisha ya kidunia, na anataja dhambi, lakini pia akitaja fadhila ambazo zinaweza kutusaidia kuongozwa na Roho. Tumwombe Mungu katika adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu, daima tuongozwe na Roho ya kimungu ambayo itafanya kukuza fadhila mbalimbali ndani ya nafsi zetu zitakazothibitika katika maisha na matendo yetu na maneno yetu, ambayo ndio Kristo anayosisitiza. Sala ya kuombea sinodi ya maaskofu. Tunasimama mbele yako ewe Roho Mtakatifu, tunapokusanyika pamoja kwa jina lako. Wewe pekee unayetuongoza, weka maskani yako ndani ya nyoyo zetu, utufundishe njia ya kupita na jinsi ya kuenenda. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi, usiruhusu tuendelee kuchochea machafuko. Usiruhusu ujinga utuongoze kwenye njia mbaya, wala utepetevu usiathiri matendo yetu. Utuwezeshe ndani yako tuwe na umoja, ili tuweze kusafiri pamoja hadi uzima wa milele, wala tusipotee mbali kutoka njia ya kweli na iliyo sahihi. Tunaomba hayo yote kwako wewe ufanyaye kazi kila mahali na kila wakati, katika ushirika wa Baba na Mwana, milele na milele. Amina.